Kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha muda unapotea. Si mapenzi ya Mungu kabisa mtu afanikiwe akiwa mzee. Si mapenzi ya Mungu mtu afikie hatima wakati nguvu zinamuishia. Biblia inasema hivi, fahari ya ujana ni nguvu zake. Maana yake nini? Kama hauwezi kufanikiwa ukiwa na nguvu, ukiwa kijana, si mapenzi ya Mungu. Nini kinachofanya mtu anachelewa? Ni kwa sababu shetani amewatrap watu kuhakikisha hawapati mafanikio kwa spidi. So kuna fakta nne zinazorahisisha, zinazo accelerate spidi ya mafanikio kwa mtu. Namba moja, wisdom, hekima. Mungu anapotaka kukupeleka mahali kwa spidi, anakuletea watumishi watakao kujaza maneno ya hekima. Hekima maana yake nini? Hekima maana yake uwezo wa kuyatumia yale Mungu aliyokusemesha, uwezo wa kuya apply. Do you know wisdom meets application? The ability to apply what you have learned. The reason kwa nini watu hawaendi kwa spidi ni kwa sababu wana vitu vingi walivyojifunza but hawajakaa kwenye mkao wa kuvitumia walivyojifunza. So hekima maana yake nini? Mungu anakupa access ya kuanza kutumia vile ambavyo ulikuwa umejifunza.